Akubariki. Umepoa. Umepoa shemeji. Umepoa. Mungu akubariki. Nguo yako hii Kajala umeinunua. Ya leo nzuri. Ya leo nzuri. Ya leo nzuri. Nimemwangalia Kajala mwanzo mwisho, wakati anatembea catwalk zake, wakati anatembea miondoko yake, wakati anatembea na namna anavyonukia leo Kajala na nywele zake fupi za chini, amesadifu yaliyomo kwenye hiki tunachoenda kukiona leo. Hivi ndio natakiwa mtoto wa kike kufanya kazi, sio unakuwa slay queen unafungiwa ndani. Huyu ndio Kajala tulikuwa tunamtaka. Huyu ndiye Kajala tulikuwa tunamtaka afanye kazi namna hii.
Kwani kuna wengine wanafungiwa ndani?
Sasa kwa mwanzo alikuwa anafungiwa ndani huyu.
Eh?
Alikuwa anafanya slay queen mara South Africa mara Dubai, hujua anafanya kazi gani. Sasa huyu ndo Kajala tunayemtaka wa kufanya kazi.
Okay.
Anafanya kazi, ukimaliza kufanya kazi unapata hela, una enjoy. Huyu ndio Kajala tunayemtaka, sio Kajala wa kukatakata viuno, sio Kajala yule wa kufungiwa ndani anapelekwa Dubai, anapelekwa. Huyu ndiye Kajala tulikuwa tunamtaka. Sifa kubwa ya mwanamke ni kufanya kazi. Ukifanya kazi unakula jasho lako, ukila jasho lako unatengeneza hazina ya kizazi chako, manake mtoto wako atajifunza kupitia wewe. Hicho ndicho kikubwa tulikuwa tunakitaka. Leo umemwona Kajala kavaa kigodoro?
Hapana.
Umeona kacha kitovu wazi?
Hapana.
Amevaa ali, wanasema she looks so mwa. Watu wanasema she looks so mwa. Kwa hiyo nimwambie tu Kajala usiku huu tunachoenda kukiona kiwe kizuri. Amesadifu yaliyomo, ila apunguze wivu.
Wivu upi ule?
Sasa umeona toka amemwona Harmonize kapata chuma kile cha Kinyarwanda, ameanza kutumia Insta stories za mapasho. Wewe toka lini ajiseme tu, oh, Harmonize alimfundisha kuoga, oh, umheshimu alokufundisha kuoga. Hayo ni maneno ya mkosaji. Yeye apambane na series yake, apambane na content yake sasa hivi, lakini Harmonize tayari ameshakwisha. Kwa hiyo aache vijembe. Nimemwambia hapa Kajala. Yuko hapa Kajala, vijembe. Ameshaondoka eh? Nilikuwa nataka nimwambie vijembe sasa aache.
Yako umepoa.
Nimepoa, ngoja niongezee na miwani kidogo.
Poa by the way, problem yenyewe Mwijaku hiyo.
Ah, unauliza tena.
Ila kutoka Uturuki.
Yes. Kutoka Istanbul umeona eh? Mapato ya jimu ameiona.
Appearance imejaa.
Niwaambie tu mwanaume hasifiwi kuvaa mikanda. Mikanda wanavaa watoto wa kike. Ukiona mwanaume anasimama anasema navaa mkanda sina tumbo, ni mpumbavu. Mwambieni aende jimu akafanya mazoezi. Sifa.
Mbona
Paula huyu hapo, karibu mama. Mzaa chema, karibu sana Paula, mtoto mzuri. Nimekukuza mwenyewe mwanangu, karibu. Sheni hapo, sheni. Umepoa mtoto wangu. Umepoa Paula. Umepoa baba. Niamkie sina sababu kaka. Ah, mwache shemeji yangu, mwache, usiongee chochote. Asiongee kitu. Sitaki.
Paula amepoa, amepoa.
Sitaki. Mtoto mdogo.
Lakini kapendeza.
Mpe nafsi. Hapana, mpe nafsi.
Umeona gauni umeona gauni yake?
Mpe njia. Mwache apite.
Amepoa mtoto
Paula mama nenda. Nenda mama, mtoto mzuri, marhaba. Mmemsikia mwana alivyovaa kiheshima leo? Ndio tunamtaka Paula wa hivi. Ndio tunamtaka Paula. Kama mimi ni mtoto nimelelewa katika maadili. Huyu ndio Paula tunayemtaka. Leo naweza nikasema mama yake Kajala leo ndo amemleta Paula yule ambaye tulikuwa tunamtegemea. Paula mwenye maadili aliolelewa chini ya P-Funk. Paula aliolelewa na bibi yake, Paula aliolelewa na shangazi zake, Paula aliolelewa na mama zake wadogo. Ndio huyu hapa. Umeona alivyopendeza? She look mwa. Mko hujamuoa. Pale amekosea. Pale amekosea kabisa Marioo. Na hili lazima tumwambie amekosea. Huwezi kumuita mama mkwe kabla hujapeleka barua, hujapeleka ndoa. Huyu mtoto ana wazazi, ana mama, ana baba. Ana wazazi, ana mama, ana baba. Kwa hiyo lazima pande zote mbili zipate heshima, lazima pande zote mbili zipokee na zipate baraka kwa pande zote mbili, ili baraka iwepo, mtoto aende kupata mzazi. Leo huwezi kumuita Kajala nani mama mkwe.
Okay, sawa.
Sawa, lakini pia naomba niongezee hapo, lakini pia tuliona Kajala alienda nyumbani kwa Marioo nadhani pale wakawa wanacheza challenge.
Naye amekosea mama mkwe, kajirahisisha sana pale, maana yake unaonekana unamuuza mtoto. Apunguze kwenda kwa wake mpaka warasimishe. Na hii Kajala nimwambia kwenye ushuhuri yake leo, apunguze kwenda kwa wakwe mpaka warasimishe.
Mpaka asimishe.
Wakisharasimisha ndio vizuri uende. Hivi unavyoonekana unaniona cheap. Mtapewa Big G, mtapewa Big G, mnakula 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 Big G, kisha mnatimuliwa na mwanao. Ni aibu. Aache kwenda. Hata ukienda kwa mkwe, kitovu unatakiwa ukizime. Kajala, unapokwenda kwa mwanaume anayetembea na mtoto wako, ficha maumbile yako. Kitovu kile anapaswa akifiche. Kwa sababu unapomuonyesha kitovu, haya Marioo yake kutamani nawe ndio yatauli yale yale yazimata. Alafu haja kusema mchawi nani? Mchawi kumbe muda mwingine ni mwenye Kajala.
Okay, sawa. Umegisia hapo umesema kwamba Kajala apunguze kusema vijembe kwa sababu Harmonize yupo na mtoto mwingine wa Rwanda. Lakini kwa mujibu nilivyofuatilia, yule binti Yolo the Queen alifanya surgery.
Sasa haijalishi au imefanya surgery, yule ni mwanamke naye nenda kafanya surgery kama unamuonea wivu.
Kama unamuonea wivu nenda.
Lakini unaona kama Kajala na OG.
Haijalishi afanye surgery asifanye. Hiyo sisi tunatumsi. Wewe una uhakika kama amefanya surgery?
Kwa mujibu wa ripoti za Rwanda.
Ripoti za Rwanda zinasema hivyo. Wewe natural umeona. Hapo wangapi wanasema Hamisa kafanya surgery? Wewe ulimuona Hamisa kafanya surgery? Si nyinyi vyombo vyenu kuta kucha mnaripoti Hamisa kafanya surgery, lakini mnasema kafanya surgery. Surgery gani? Hauna uhakika. Kwa hiyo maneno ya kusemwa yapo, kizuri akosi. Yaani wanasema mti una matunda ndio. Sasa hivi harmonize yuko vizuri na mtoto ule. Katulia.
Pia tukihama hapo kidogo, Zuchu ametoa nyimbo mpya, kwa upande wako wewe unaionaje?
Ah, yuko vizuri yule mtoto, yuko vizuri. Nafikiri kwa upande wa wanawake sasa hivi ukimtoa GDJD na Maua Sama, nafikiri hao ndio wenyewe sasa hivi wana take over.
Sasa mwijaku umepoa bwana.
Attention yote inabaki kwako kule kule.
Dakika kadhaa. Okay, sawa bwana, hongera pia leo umeweza kupost list ya ubalozi wako.
Eh.
Ndio unakuwa influencer ambaye mwenye balozi nyingi sana.
Mmeziona, alafu sio balozi mimi naomba mnielewe. List ya makampuni niliyoyatag ni makampuni ambayo ni consistency nafanya nayo kazi, maanake wameona changes na impact. Mimi sitangazi ubalozi wa kiduka, mtu kafanya uhujumu uchumi, kaiba hela, kanunua simu zake 20, kanunua nini, sio ananiita mimi kaa hapo wewe balozi. Siwezi kuwa balozi wa kampuni kama hizo.
Sasa hapo ujibu uchumi mbona kama unamwingilia nani Baba Levo?
Mimi nimekwambia siwezi kuwa balozi wa duka, mtu kafanya uhujumu uchumi, kanunua simu 100, anaweka dukani, anasema mimi na wewe balozi. No, mimi ni balozi wa makampuni hai.